Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ijue Sheria, ambapo katika kipindi cha leo tunaenda kuzungumzia sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji namba 14 ya mwaka 2007, ambayo katika sheria ya leo tutazungumzia majukumu yanayotekelezwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na wajibu wa wananchi kwa kuzingatia sheria hiyo namba 14 ya mwaka 2007.
Historia ya sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ikoje?
Kihistoria, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilikuwa linasimamiwa na sheria namba 3 ya mwaka 1985 na iliyokuwa inaitambua Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kama kikosi cha zimamoto na uokoaji. Lakini baada ya hapo serikali iliona ya kwamba kutokana na vikosi vilivyokuwa vinasimamia shughuli za zimamoto na uokoaji kuwa chini ya wizara tatu tofauti, ikaamua ya kwamba ivikusanye vikosi hivi kuwa chini ya command moja na kulifanya jeshi kuwa jeshi kamili, hivyo kuchukua vikosi vilivyokuwa vinasimamiwa chini ya halmashauri za miji na majiji, vikosi vilivyokuwa vinasimamiwa katika Wizara ya Uchukuzi kwenye viwanja vya ndege na bandari, na kikosi kilichokuwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kuvikusanya pamoja na kufanya komandi moja ambayo inasimamiwa na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na hivyo kutengeneza Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mwaka 2007.
Majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni yapi kisheria?
Majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji yameainishwa kwenye sheria hii katika kifungu cha 5. Na jukumu la msingi kabisa la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linaitwa jukumu la kuokoa maisha na mali na kupunguza athari ya majeruhi na majeraha panapotokea majanga mbalimbali yakihusishwa majanga ya moto, ajali za barabarani, matetemeko ya ardhi na majanga mengine yoyote. Majukumu hayo yana mchanganuo tofauti na majukumu hayo yamegawanywa katika maeneo mbalimbali, lakini mtazamaji, nitazungumzia maeneo machache ili tuweze kujua majukumu haya na mgawanyo wake. Nitazungumzia majukumu hayo kwa kuzingatia sheria yenyewe inasemaje, na jukumu la kwanza nitazungumzia jukumu la uzimaji moto. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linafanya shughuli ya uzimaji moto. Hili jukumu linatekelezwa pale panapotokea majanga mbalimbali ya moto, na tunapokea miito ambayo waaskari na maafisa wanaosimamia katika komandi mbalimbali za mikoa na vituo hufika katika maeneo yanapotokea ajali hizo na kwenda kufanya hatua za awali za kuzima moto, lakini pia katika hatua ya kuokoa maisha na mali. Lakini pamoja na hayo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linafanya kazi ya kufanya uchunguzi. Panapotokea majanga ya moto, lazima kuna sababu kwa nini moto umetokea. Basi wanaenda maafisa na askari walioteuliwa kufanya uchunguzi ili tuweze kujua ya kwamba chanzo cha moto ule ni nini na kuweza kuona ya kwamba chanzo kile kinadhibitiwa ili mioto hiyo isiendelee kutokea. Pamoja na hayo, mpenzi mtazamaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunafanya jukumu la ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto. Ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto unafanyika kwa kuzingatia sheria yenyewe namba 14, lakini pamoja na kanuni mbalimbali zinazosimamia ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto pamoja na utoaji wa vyeti vya usalama wa moto. Ukaguzi huo hufanyika katika maeneo mbalimbali ya umma na binafsi. Maeneo hayo ya umma yanajumuisha masoko, hospitali, mashule, majumbani, majengo marefu, viwandani na maeneo yote yanayohusisha mikusanyiko ya watu. Pamoja na ukaguzi huo huambatana na utoaji wa cheti cha usalama wa moto, ambacho utoaji wa cheti na utekelezaji wa majukumu hayo yanasimamiwa na kanuni ya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto pamoja na utoaji wa vyeti vya usalama wa moto ya mwaka 2008. Kanuni hii katika kifungu cha 5 inamtaka mwananchi au mtu yoyote anayemiliki jengo au anayemiliki eneo lolote ambalo linahusisha mkusanyiko wa watu kufika katika ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili kuomba kufanyiwa ukaguzi na kupatiwa ushauri. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika kufanya ukaguzi huo tunatoa ushauri wa nini kifanyike katika maeneo hayo. Kwa mfano, tukifika katika eneo lako na katika jengo lako tutakukagua, lakini tutakupatia ushauri wa kitaalamu utumie vifaa gani ili kulikinga jengo lako au kukinga eneo lako la biashara. Ndio maana mpenzi mtazamaji, utaona kwa nyakati tofauti wakaguzi mbalimbali kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hupita katika maeneo yenu ya umma, ya binafsi na ya biashara kwa kufanya ukaguzi huo, lakini mwisho wa siku ukifanya yale ambayo umeshauriwa, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linakupatia cheti cha usalama wa moto. Sambamba na hayo, tunafanya ukaguzi ambao ni ukaguzi wa majengo marefu. Katika majengo marefu sasa huku tunazingatia mifumo ambayo ni ya kiteknolojia zaidi, na watazamaji mnaweza kuona katika miji yetu mikubwa kama miji ya Dar es Salaam, miji ya Arusha, Mbeya, Dodoma, makao makuu ya nchi, kote sasa kuna ujenzi wa majengo marefu. Sasa ni nini kinafanyika katika majengo marefu? Tunafanya ukaguzi, lakini pia tunatoa ushauri wa kitaalamu. Ushauri huo wa kitaalamu ni wa kuzingatia miundombinu ambayo inaweza ikang'amua moto yenyewe bila ya sisi kufika katika eneo hilo, lakini inaweza ikaanza, lakini sisi tunapokuwa tunafika katika eneo hilo, basi tunakuta ile miundombinu yenyewe imeanza kung'amua moto na sisi tunaendelea katika kudhibiti moto ule kulingana na ukubwa wa moto. Miundombinu hiyo utaweza kuipata kwa kuzingatia kanuni yetu ambayo inaitwa ni kanuni ya usalama kwenye majengo, na kanuni hiyo ya usalama kwenye majengo hii imetungwa mwaka 2015. Kanuni hii imeainisha vitu mbalimbali na namna mbalimbali majengo yanatakiwa kuwa ili yaweze kuwa salama dhidi ya majanga ya moto. Kwa mfano, ninaweza nikasema tunaweza tukawa tunalizungumzia jengo refu. Kwa mfano, takribani jengo lenye ghorofa 20. Jengo lenye ghorofa 20 panatokea moto katika jengo lenye ghorofa 20. Tutakuwa tunatoa ushauri mapema kabla ya lile jengo halijajengwa. Kwanza kwa kusoma ramani, kwa sababu ukirejea kanuni hiyo ya majengo ya usalama wa moto kwenye majengo ya mwaka 2015 katika kifungu cha 248 imeeleza bayana ya kwamba majengo yote yanayojengwa, hasa majengo marefu na majengo yale yanayohusisha usafirishaji na utengenezaji wa kemikali, nikizungumzia viwanda, yanapaswa kuwasilisha ramani zake kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili zifanyiwe ukaguzi na kutolewa ushauri.
Ushauri unaotolewa katika usomaji wa ramani unahusisha vitu gani?
Ushauri unaotolewa katika usomaji wa ramani unahusisha vitu vifuatavyo. Kwa mfano, ni material gani uitumie katika kujenga jengo lako ili panapotokea moto basi usishike kwa haraka. Kwa sababu mtazamaji, zipo material mbalimbali ambazo huchelewesha ukamataji wa moto kwa takribani hata nusu saa. Kwa kipindi hicho cha nusu saa unaweza ukakuta chumba fulani ndo moto ulikuanzia, lakini haujaweza kuenea kwenda kwenye chumba kingine kutokana tu na kwamba aina ya rangi iliyopakwa ni rangi ambayo inaweza kuhimili na kuzuia moto kwa takribani hata dakika 30 mpaka dakika 40. Lakini pia tutakuelekeza ni namna gani sasa watu watoke. Tunasema hapa pana moto katika jengo hili refu. Kwa hiyo katika jengo hili la kwako unalolijenga ni lazima kuwe na njia mbadala za kupita wakati wa hatari. Kwa Kiingereza wanaziita ni exit route, ambazo zinatumika kutoka wakati wa hatari au emergency route wakati wa hatari. Katika majengo hayo ni vizuri na ni muhimu kwa wahandisi washauri Pamoja na wasanifu wa majengo hayo kuhakikisha ya kwamba ramani wanazozitumia katika majengo zimepitiwa na kusomwa na wataalam kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili ziweze kukidhi usalama na waweze kuweka vifaa ambavyo vitasaidia hata panapotokea majanga ya moto viweze kung'amua moto vyenyewe. Mtazamaji, tukiendelea na majukumu yanayotekelezwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, nitazungumzia jukumu ambalo linatekelezwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni sehemu ya uokoaji au sehemu ya maokozi. Kifungu cha 8 cha sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kinazungumzia utekelezaji wa jukumu la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika upande wa maokozi panapotokea majanga mbalimbali na hasa ajali za barabarani. Watazamaji, imekuwa ni kawaida panapotokea ajali za barabarani, watu wanaotakiwa kupewa taarifa ya kwanza wanatakiwa kuwa ni Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na kwa nini basi, mtazamaji, panapotokea ajali za barabarani ulijulishe mapema Jeshi la Zimamoto na Uokoaji? Kwa sababu katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunao wataalamu na tunavyo vifaa kwa ajili ya kufanya maokozi. Vifaa hivyo hutumika katika kuhakikisha ya kwamba watu walioathiriwa kwenye ajali wanapunguziwa majeraha na wanatolewa kwa usalama zaidi na kuweza kuwahishwa katika hospitali.
Kitu kinachofanywa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linapofika eneo la ajali ni kipi?
Kwa mfano, unapata ajali imetokea, halafu basi limekandamizwa au magari yamegongana. Katika kugongana kwa magari kunakuwa kuna mkandamizo wa yale magari mawili ama gari moja limeangukia gari jingine. Basi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji huja na vifaa maalum vya kunyanyua, vya kutanua na vya kukata. Vifaa hivyo vinasaidia wale majeruhi waliobanwa katika ajali ile kutoka kwa urahisi zaidi, tofauti na ambavyo wakifanya watu ambao sio wataalamu wanaanza kuwavuta majeruhi. Bahati mbaya, baadhi ya majeruhi wanaacha sehemu ya viungo vyao, wanakatika mikono, wanakatika miguu. Kwa hiyo sisi hata kama mtu amebanwa mguu, tutafika pale na vifaa maalum vinaitwa hydraulic cut ambavyo tunatumia kukata, na tukisha kata pale alipobanwa tutamtoa, na hatakuwa kama amepata kuvunjika mguu wake, lakini tutamuondoa kwa utaratibu, na watu ambao wanahusika na huduma ya kwanza watampokea na kuhakikisha wanamuwaisha hospitali. Na ndio tunarudi pale pale kwenye jukumu letu la msingi ya kwamba tunapunguza idadi ya majeruhi na idadi ya majeraha. Kwa hiyo katika kutekeleza majukumu hayo, na tunatoa rai kwa Watanzania wote na wananchi kwa ujumla wa rika zote kuhakikisha wanapoona ajali yoyote, iwe ya barabarani ama ya moto, wahakikishe basi wanapiga moja kwa moja Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na ipo namba ya dharura ambayo inapatikana bure kabisa, na namba hii unaweza ukatufikia katika mikoa yote ya Tanzania bara, na unapiga 114. Ukipiga 114 ukitoa taarifa ya ajali, aina ya ajali, basi watoa huduma wetu watafika kwa haraka sana kwa ajili ya kutoa huduma na kuweza kuokoa maisha pamoja na mali. Hivyo mtazamaji, sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji imeainisha majukumu mengi na ambayo yameainishwa katika kifungu cha 5, na siwezi kuyaeleza yote hapa kutokana na muda, lakini majukumu hayo niliyoyaeleza ni baadhi tu ya majukumu machache yanayotekelezwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Wajibu wa wananchi kulingana na sheria za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni upi?
Wajibu wa kwanza wa wananchi ni kutoa taarifa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji panapotokea majanga mbalimbali, na nilieleza hapo awali ya kwamba sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunawategemea sana wananchi katika kutupatia taarifa za majanga, na taarifa hizo basi zinapokelewa kupitia namba niliyoitaja awali 114. Sambamba na hayo, wananchi pia wana wajibu wa kuhakikisha ya kwamba maeneo yao yanafanyiwa ukaguzi kama nilivyoeleza katika kanuni ya 5 ya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto na usalama wa moto na vyeti ya mwaka 2008 inawataka wananchi kuhakikisha ya kwamba wanaomba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kufika katika maeneo yao ili waweze kuwakagua na kuwapatia ushauri na hatimaye waweze kupata vyeti. Sambamba na hayo, wananchi pia wana wajibu wa kuhakikisha ya kwamba wanalipa tozo wanazokuwa wamepatiwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na hapa wananchi, naomba nisisitize ya kwamba tozo hizi zinazotolewa ni tozo halali kwa mujibu wa sheria, na wananchi wanapokuwa wanapatiwa tozo hizi wanatakiwa kuhakikisha wanazilipa, na kumekuwa na baadhi ya wananchi wengi kuziacha tozo hizi, wanachukua control number lakini hawalipi. Kwa mujibu wa sheria unaweza kuchukuliwa hatua mbalimbali ikiwemo kutangazwa kwa jengo lako kuwa hatarishi kwa sababu halina cheti cha usalama wa moto. Tukiangalia vifungu vya sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuanzia kifungu cha 10 mpaka kifungu cha 12 kimeeleza bayana taratibu ambazo zinapaswa kufanywa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa mwananchi ambaye anakaidi. Na taratibu ya kwanza, utapewa pia notice ya kutahadharishwa ya kwamba jengo lako linakaribia kufungiwa kutokana na kutokidhi vigezo vya usalama na kinga ya moto. Hivyo natoa rai kwa wananchi kuhakikisha ya kwamba wanapofanyiwa ukaguzi, kwanza wazingatie ushauri unaotolewa, lakini pia wananchi wazingatie ulipaji wa tozo hizo kulingana na muda ulioainishwa. Na baada ya kulipa, wananchi pia wahakikishe wanafika kwenye vituo vya zimamoto katika mikoa mbalimbali ili kuweza kupata risiti za kwao za malipo, kwa sababu haya ni malipo halali ya serikali na hivyo wanapata risiti. Lakini pamoja na hayo, wananchi pia kuhakikisha ya kwamba wakisha comply, kwa maana wamezingatia ushauri wote uliotolewa, basi wanapata vyeti vya usalama wa moto. Kwa kusisitiza tu wajibu wa wananchi pia ni katika kupata taarifa ambazo ni sahihi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na wananchi wana wajibu wa kupata taarifa ambazo ni sahihi kwa kuwasiliana na viongozi wa jeshi, kwa maana ya uongozi kuanzia kamishna jenerali, viongozi wanaofuata ambao ni makamishna, lakini pia katika mikoa wapo viongozi mbalimbali ambao ni makamanda wa mikoa, ambao hawa ukifika katika ofisi mbalimbali za mikoa ya zimamoto na uokoaji utapata taarifa ambazo ni sahihi. Kwa kuwa zimekuwepo baadhi ya taarifa ambazo si sahihi, hivyo tunatoa rai kwa wananchi pale wanapoona ya kwamba taarifa wanazozipokea si sahihi, basi waende, kwa sababu hizi ni komandi ambazo zimeundwa kwa mujibu wa sheria, hivyo watapata taarifa zote ambazo ni sahihi kutoka kwa makamanda. Na pia si lazima kufika katika ofisi moja kwa moja, pia unaweza ukawapata makamanda kupitia namba za simu za makamanda wa mikoa ambazo zimeainishwa katika tovuti ya zimamoto ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Sheria inachukua hatua gani kwa wananchi wanaotoa taarifa za uongo kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji?
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hupokea miito mbalimbali ya kuhusiana na majanga mbalimbali panapotokea ajali ya barabarani au panapotokea ajali ya moto au ajali nyingine yoyote. Katika kutekeleza miito hiyo, pamekuwepo baadhi ya wananchi ambao wanatoa taarifa ambazo si za kweli au miito tunayoita miito ya uongo. Nataka kuwafahamisha wananchi ya kwamba kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kifungu cha 23(2). Ukitoa taarifa ya uongo kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na ukibainika ya kwamba taarifa yako si ya kweli, basi unaweza kuchukuliwa hatua kwa kupelekwa mahakamani, na ukifikishwa mahakamani adhabu ni kulipa faini na kifungo ama vyote kwa pamoja. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi kuhakikisha ya kwamba wanapotoa taarifa ya miito kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji iwe ya kweli na isiwe ni miito ya uongo.
Wajibu wa wananchi katika kuruhusu utekelezaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni upi?
Kwa mujibu wa sheria, kifungu cha 12, kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha tatu kinawataka wananchi kuhakikisha ya kwamba wanayapisha magari ya zimamoto na uokoaji na hawayaekei kizuizi chochote ili magari haya yaweze kuwahi kwa haraka ili kutekeleza jukumu la kuokoa maisha na mali.
Na kwa mujibu wa sheria, ukishindwa kuliruhusu gari la zimamoto na uokoaji, basi unaweza ukashtakiwa na ukaweza kupata adhabu ya kifungo au faini ama vyote kwa pamoja. Hivyo ni rai kwa wananchi wanaposikia magari ya zimamoto yakiwa barabarani kuyaruhusu yapite. Si tu kwamba kwa sababu sheria ya Jeshi la Zimamoto inasema, lakini hata wanapokwenda kule panapokuwa pametokea kama ni ajali ya moto au ni ajali ya barabarani, basi huwezi ukajua ya kwamba ni nani ambaye ni jamaa yako ambaye yuko katika ajali hiyo, au yamkini basi ni nyumba yako inateketea wakati wao wanawahi kwenda kuiokoa, lakini wewe unakuwa umezuia utekelezaji. Kwa hiyo pamoja na utekelezaji wa sheria, basi tuangalie katika utekelezaji wa wajibu wetu katika jamii zetu, kwa sababu tunaamini jamii yetu ya Kitanzania ni jamii tunayoshirikiana na ni jamii ambayo tunapendana, hivyo tunaweza kusaidiana na panapotokea majanga haya.
Sheria imewapa wajibu gani wamiliki wa majengo yenye mjumuiko wa watu wengi?
Kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kifungu cha 24 kinawataka wamiliki wa majengo hayo kuwa na watu mahususi wa usimamizi wa usalama wa moto ambao wanafahamika kama warden au fire protection manager. Watu hawa wanatakiwa kuwepo kwenye majengo hayo kwa sababu ya ukubwa wa majengo hayo au upokeaji wa namba kubwa ya watu katika majengo hayo. Na watu hawa wanatakiwa kupata mafunzo mahususi kutoka chuo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mafunzo hayo yanatolewa kati ya siku 3 hadi wiki 2 kulingana na mahitaji husika, na tunatoa rai kwa wamiliki wa majengo hayo kuhakikisha ya kwamba wanazingatia matakwa hayo ya kisheria kwa kuwa na watu hao ambao ni Fire Protection Manager ama Fire Warden ili kukidhi matakwa yaliyoainishwa kwenye kifungu cha 24 pamoja na kanuni ya 236 na kanuni ya 237 ya kanuni ya usalama wa kinga na tahadhari ya moto kwenye majengo ya mwaka 2014. Hivyo watu hao wanapokuwa sasa wameshateuliwa kutoka katika maeneo hayo au kutoka kwa wamiliki hao, hufika chuoni kwetu katika chuo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na wanapatiwa mafunzo ya namna ya kusimamia tahadhari zote katika majengo yao na katika maeneo hayo. Kwa hivyo mtazamaji, kwa mtu yeyote ambaye anamiliki jengo hilo au anamiliki maeneo hayo na hana wahusika wa kusimamia masuala ya tahadhari ya moto, anafahamu kujua ya kwamba anavunja sheria na anapaswa kuhakikisha ya kwamba anawasiliana na chuo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili watu hao ambao wanapaswa kusimamia maeneo yake waweze kupatiwa mafunzo na waweze kuendelea kuhakikisha maeneo yake yanayopokea watu yako salama na watu pamoja na mali vinavyokuwa katika maeneo hayo vinakuwa katika hali ya usalama zaidi.
Rai yako kwa jamii ni ipi?
Natoa rai kwa wananchi wote ambao wamepokea bili mbalimbali ambazo zimetolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuhakikisha ya kwamba wanazilipa kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6. Na hivi sasa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lipo katika operesheni maalumu ya kupita katika maeneo yote na ya kuwapitia wateja wote waliopokea hati za madai kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuhakikisha zinalipwa kwa wakati, kwa kuwa tunakaribia kufunga mwaka wa fedha na zipo bili nyingi ambazo wananchi wanazo na hawajazilipa. Na niwakumbushe wananchi ya kwamba kukaa na bili hiyo kwa kipindi kirefu na kuto kuilipa unavunja sheria, na kwa mujibu wa kanuni ya 5(3) na kanuni ya 6 ya kanuni ya usalama ya ukaguzi na usalama wa moto pamoja na utoaji wa vyeti vya moto, unafanya kosa na unaweza kushtakiwa na kulipa faini isiyopungua milioni 1 ama kifungo cha miezi 12. Hivyo natoa rai wananchi kuepuka kadhia za kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kutekeleza sheria hiyo ya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto pasipo shuruti kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kwa dharura yoyote basi tupigie Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa namba yetu ya dharura 114. Asanteni sana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.